Baada ya Tanzania kubainika kuwa na hazina kubwa ya mafuta na gesi asilia, wanafunzi wengi wameanza kujitokeza kwa ajili ya kwenda kujifunza zaidi namna kuhudumia sekta hiyo ambayo inatarajiwa kuwa chanzo kikuu cha mapato ya fedha za kigeni kwa siku zijazo. David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Hali hiyo imedhihirika wakati ambapo kundi la wanafunzi zaidi ya 200 ambao wanakwenda nchini China kwa ajili ya kupata elimu zaidi ngazi ya vyuo vikuu vya nchini China, ambapo miongoni mwa kozi ambazo Watanzania wengi wameonyesha nia kuzisomea ni sekta ya nishati ya gesi asilia. Mkurugenzi wa taasisi ya Global Link Education, Abdul Malik Molel, akizungumza wakati ya semina elekezi kwa wazazi na wanafunzi wanaotarajiwa kuondoka nchini Jumanne ijayo kwenda China, amewataka kuzingatia mambo muhimu ambayo yatawasaidia kufanikisha masomo yao pindi wawapo nchini humo na pindi watakaporejea mara baada ya masomo yao.
Ikiwa kusiwe na result slip, kwa sababu result slip ya O level kama umemaliza A level ilikwisha expire tangu Novemba ya mwaka ule. Kwa hiyo hiyo sio document original. Chukueni academic certificate. Unaelewa? Jambo jingine ambalo ni muhimu ni swala la kubebeana mizigo. Sisi tuna roho nzuri sana. Unakuta airport mtu anakuambia nishikie hiki ninakwenda msalani. Don't do it.
Katika hatua nyingine, Bwana Molel amesema kwamba mambo ya kiusalama ikiwemo wanafunzi kuchukuliwa alama za vidole, lakini pamoja na kuchunguza taarifa za nyuma za mwanafunzi kama hajawahi kuwa na matukio ya uhalifu, ni kati ya mambo ambayo mzazi anapaswa kuyafuatilia kabla ya kuamua kumpeleka mwanafunzi nje ya nchi. Akizungumza na Channel 10 kuhusiana na uamuzi wa kupeleka mtoto nje ya nchi, Bwana Hosea Mshanga anaeleza zaidi.
Kitu kilichonivutia zaidi kuwapeleka watoto China ni technology. Ukiangalia vyuo vyetu vya Tanzania kweli wanafundisha vizuri, masomo ni magumu, lakini ukienda kusoma nje kuna vitu ambavyo vingi wanavipata, wanasoma huko.
Global Education Link ni mawakala vyuo vya nje ya nchi na imekuwa kiungo baina ya vyuo vya nje ya Tanzania na wanafunzi wa Kitanzania kwa kipindi cha miaka 10 sasa. David Ramadhan, Channel 10.